Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kutokana na changamoto za kimiundombinu inayoikabili shule ya msingi ya Sokoine wilaya ya Mvomero pamoja na zahanati ya mtaa wa Mawasiliano kata ya Mkundi wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, Wakala wa Huduma za Misitu nchini Tanzania yani TFS kupitia shamba la miti la Morogoro wametoa vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 5 kwa lengo la kumalizia vyumba vya madarasa vya shule hiyo sambamba na ukarabati wa zahanati.
Sokoine iko katika kijiji cha Sokoine, kata ya Dakawa, halmashauri ya wilaya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Shule hii ilianzishwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1990. Idadi ya walimu katika shule hii ni walimu 29, ambapo wanaume ni walimu 4 na wanawake ni walimu 25. Shule ina jumla ya wanafunzi 1459 wakiwemo wavulana 717 na wasichana 744 742. Wanafunzi hao wanajumuisha shule mama na kituo shikizi cha bwawa la Kihonda, ambako kituo shikizi kina wanafunzi 309 na shule mama ina wanafunzi 1150. Miundombinu na thamani ya shule. Shule ina mahitaji ya madarasa 28, lakini kwa sasa yapo madarasa 8, hivyo tuna upungufu wa madarasa 20. Shule ina madawati 437, mahitaji yaliyopo ni 240, upungufu ni 197. Meza za walimu 29, zilizopo ni 10, tunao upungufu wa meza 15. Viti vya walimu tuna mahitaji ya viti 35, vilivyopo ni 18 na mahitaji ni viti 17. Matundu ya vyoo tuna mahitaji ya matundu ya vyoo 53, yaliyopo ni 10, upungufu ni matundu 43.
Kwa majina naitwa Amiri Mohamed Kilo, mhifadhi mkuu shamba la miti Morogoro. Katika kusapoti wanavijiji vinavyozunguka shamba la miti Morogoro, leo tarehe 5 mwezi wa 5 tumegawa mifuko 60 ya saruji katika kijiji cha Wami Sokoine na bati 88 katika kijiji kwa ajili ya kusapoti ujenzi wa darasa au ujenzi wa shule. Na leo hii katika kijiji cha mtaa wa Mawasiliano tumegawa nondo 20 pamoja na mifuko 50 ya sementi. Kule kwa hapa ni jumla ya fedha iliyotumika shilingi milioni 1,700,000. Kijiji cha Wami Sokoine gharama kama nilivyosema pale ni shilingi milioni 3.6. Hii yote ni kutaka kuleta ushirikiano kati ya msitu na wanakijiji, kwa sababu kwani misitu hii ni kwa ajili ya watu wote. Tutakapohifadhi misitu na wananchi watapata mvua, watapata kuni, watapata kila huduma inayopatikana kwenye msitu. Kwa hiyo kwa kuwashirikisha inakuwa ni msaada kwetu, wananchi watakuwa nao wako bega kwa bega katika kulinda msitu wetu wa Mkuni Morogoro. Kwa kweli napenda niwaambie wananchi kwamba waungane na serikali katika kutunza na kulinda misitu hii, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba madhumuni ya msitu huu ulitengwa kwa ajili ya kumeza hewa ukaa ambayo ingetokana na shughuli za kibinadamu katika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo huu msitu ni mapafu ya mkoa wa Morogoro, hasa manispaa. Kwa hiyo wananchi waulinde, wautunze kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho.
Nimepokea taarifa ya mwalimu mkuu kwamba kuna mahitaji ya madarasa 28, yaliyopo ni madarasa 8 na upungufu ni madarasa 20. Lakini leo juhudi za wadau tunaweka pamoja kuhakikisha kwamba tunakamilisha kuwezeka madarasa mawili. Lakini pia swala la viti, nimeambiwa kuna viti 35 vya walimu, mahitaji vilivyopo ni 18 na kuna upungufu wa viti 17. Hatuwezi kumaliza matatizo yote kwa siku moja. Nilikuwa naomba sasa nitoe matokeo kwa vitendo kama ifuatavyo. Kwa siku ya leo, wenzetu wa shamba la miti Morogoro wametupatia mabati 88. Lakini pia wametupatia mifuko 60 ya saruji. Sasa kwa mujibu wa miongozo inayotolewa kisekta, darasa moja linawezekwa kwa mabati 52 ya urefu ya geji 28 na urefu wa futi ngapi mkurugenzi? Futi 8. Kwa hiyo mabati 88 ili tuweze kuwezeka madarasa mawili, bado tuna upungufu wa mabati 16. Kwa juhudi zile zile za kushirikisha wadau, kuna mdau wetu anaitwa Michael Taraba, wanahusika na swala la kuchakata mazao ya madini kwa maana ya kokoto. Tayari ametuchangia mabati 16. Kwa maana hiyo madarasa yote mawili yataezekwa kwa mujibu wa miongozo ya kisekta. Hatutaacha kuezeka darasa kwa namna yoyote ile, kwa sababu yale mabati 88 yasingetosha. Lakini kana kwamba haitoshi, mifuko 60 ya saruji isingeweza kutosha kukamilisha kupiga ripu, kuweka sakafu, lakini na kutengeneza ubao na kukamilisha miundombinu mingine. Nimekwisha shirikiana na wadau mbalimbali, tayari ofisi ya mkuu wa wilaya imepata mifuko 40 ya saruji ili kusudi iwe mifuko 100.